Honestly speaking, hii story ya Uhuru Kenyatta kuzungumzia afya yake ina hisia nyingi sana. Nimekuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii na namna ambavyo watu wanaizungumzia, and I can tell you kwamba kuna hisia nyingi. Kuna watu wanaamini alifanya makosa, kuna watu wanaamini ni sawa tu, at the end of the day ndo hali jinsi ilivyo, kwa hiyo hakuna kitu cha kufichwa. Kuna mtu hapa anaitwa Wayo. Wayo ni mwanasiasa tu, and yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba Uhuru made worst mistake of his life wakati ambapo aliambia watu afya yake ikoje. And niruhusu tu nikwambie the reason why Wayo anaamini kwamba Uhuru alifanya makosa. Wayo has sparked debate after criticizing former President Uhuru Kenyatta for publicly disclosing that he is battling cancer. Speaking shortly after Uhuru's emotional tribute to the late banker Frank Ireri, Owayo claimed that the former head of state made a strategic mistake by revealing details about his health. Why? According to Owayo, such personal information could be exploited by political opponents or misinterpreted by the public. The remarks came just days after Uhuru, during Ireri's memorial service, hinted that he has been struggling with a serious illness. His words, which appeared to confirm long-running rumors about his health, drew both sympathy and concern from Kenyans. Uhuru had said that he was fighting through challenges and will continue to do so with faith and gratitude. And Owayo, however, maintained that Uhuru should have kept the matter private, noting that leaders' personal disclosures often attract negative political attention. Akaongezea kwamba if anything happens to Uhuru, people will say he was already sick. It was unnecessary for him to expose that, he added. Kwa hiyo yeye anaamini Uhuru kitu ambacho alizungumza, yani bahati mbaya kitu kimtokee tu, yani inaweza ikawa hata sio mambo ya ugonjwa, kitu kitokee tu, labda amefariki, God forbid, watu wataona alikuwaga na nani kansa, ndo imemmaliza na nini na vitu kama, lakini niamini kitu kikimtokea kibaya tutajua tu. Kama ni ugonjwa pia tutajua. Sidhani kuna vitu havifichiki. Si familia ipo, kwani wataficha? Hawezi kuficha. Uhuru ana watoto, Uhuru ana wazazi bado, ana mzazi, sorry, ana relatives wa karibu kabisa. So tutaambiwa tu at the end of the day. So yeye anaamini kwamba kuna watu ambao pia wataitumia kisiasa, lakini nikasema hapo itakuwa ni vigumu. Swala la afya ya mtu unatumiaje kisiasa? Hiyo itakuwa ni vigumu kidogo, mtazamaji wangu. So nataka niangalie hapa or tuangalie kwa pamoja kabisa ni vitu gani hivi ambavyo vilimsukuma Uhuru naye akaona okay, there is no problem, wacha tu niizungumze. But before that, hii ndo video ya mwisho kabisa tunafanya challenge ya kuwaokoa kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy, na najua kuna wageni ambao wanaweza wakawa wanatazama and they are like, what's happening here? Nataka niwape nafasi muione hiyo video, but kwa wale ambao tayari walikuwa wameshaona, there is no problem. Tukutane kwenye video ambayo inafuata, na kesho nitawaletea updates, yani namna gani tutafanya. But kwa sasa hivi angalia video hii kama bado haujaangalia, labda uende ukaguswa kwa namna moja au nyingine na ukatusaidia ambavyo wewe utaweza. Kwa hiyo angalia ndio tuendelee. Naomba usaidizi kutoka kwenu Team Double Updates. Tushirikiane, tushikane mikono ili tuwasaidie pale tutaweza kina mama hawa ambao wamekwama hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi. Na kabla ya usaidizi wako, naomba kwanza usikilize stori yao. Wakati nilitembelea hospitali ya Mama Lucy Jumatatu hii, nilishtuka sana kukutana nao kwenye room moja zaidi ya kina mama 30 au 30 ambao wamekwama na hawajui watafanya nini ama wataenda wapi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba kina mama hawa walijifungua kwa operation ambao wengine huwa wanaita CS, wengine wakajifungua kawaida, na kwa bahati mbaya wote watoto hawakusurvive, walifariki au wakafariki, lakini kwa muda tofauti tofauti. Na cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwazika watoto wao makwao, walikubali wakapewa hospitali ruhusa ya kudispose miili ya watoto hao au watoto wao, ili na wao wapambane kutafuta pesa ya kulipia bills zao watoke, lakini ndio hivyo wakashindwa. Mpaka sasa hivi tunaongea wameshindwa kabisa kulipia bills zao, na wanaomba kama itawezekana, sisi hapa Team Double Updates tutoe watakaowezekana, tufanye chochote ambacho tunaweza tukafanya na kulingana na tutakachopata, si ndio? Au kulingana na kitu ambacho tutapata. Sasa naomba hapa watu 5,000 tu, tuko wengi hapa Double Updates, na watu 5,000 kama tutajitolea, kama tutafanikiwa kuchanga 50 50 kila mmoja wetu, tutakuwa na 250,000. And niamini 250,000 itatusaidia kutoa zaidi ya watu 25 au hata wote 30 ambao niliwapata kwenye hiyo room, na kwa sababu wana bills tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana 20,000, 15, 10, 30 kuendelea hivyo hivyo, japokuwa mimi mwenyewe niliwaambia kwamba wajaribu na wao pia mtu akipata 3,000, 2,000, 5,000 hivyo hivyo kidogo kidogo ambao watapata, tutaongezea ya kwetu, then tutawatoa wiki hii hapa. So naomba ikiwezekana tuwatoe wiki hii, waanze mwezi wa 11 nyumbani, wakiendelea kuomboleza watoto wao, kwa sababu sio rahisi and sio kitu kidogo kupoteza mtoto. And wengine hapa hata ni kama hawakuona watoto wao, kwa sababu wakati umefanyiwa operation kuna muda hata haujisikii vizuri, sasa umejifungua mtoto amepelekwa labda hata nursery huko and imeshindikana, ndio hivyo. So huwa sometimes huwa naona wengi wanasema hospitali ya Mama Lucy hapana, lakini mimi mwenyewe nilishuhudia nikagundua huko ndani mambo sio rahisi, sio kama tunavyofikiria huko nje. You can imagine over 25 slums. Nataka unisikilize kwa makini kabisa. Over 25 slums imeizunguka. And naweza nikakutajia sio Mathare, sio Dandora, sio Babadogo, sio Mukuru, sio Kayole, sio wapi. Yaani over 25 slums imeizunguka. Na ujue ni watu ambao wana struggle na maisha. Afu kila siku wanapokea wagonjwa ambao hata hawajiwezi. And sometimes najua watu wengine wanaendaga huko wanashtuka, mbona kama watu wako wengi hivi? And watu wakishakuwa wengi hivyo hata matibabu sometimes hayawezi yakawa ambayo inatakikana. Inabidi hata kitanda kimoja watu wanashare watu tatu, you can imagine. Na sasa hata kuna muda mwingine wengine wanaachiliwa, hawawezi kwenda nyumbani kwa sababu ya kukosa mbele wala nyuma. And nikajua kweli watu wanapitia muda mgumu sana. Kwa hiyo Team Double Updates, mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tafadhali kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Na hapa tuko wengi kama nilivyosema, tuko watu 100,000 kuendelea. Nahitaji tu usaidizi kutoka kwa watu 5,000. Na watu 5,000 hawa tukifanya challenge ya 50 50 tutakuwa na almost 250,000. Na hii pesa itatusaidia kutoa wote watu kama 30 ambao mimi niliwakuta pale na bado wanaongezeka by the way. So watu kama 30 ambao niliwapata pale tuwatoe msimu huu hapa wa Christmas waende nyumbani na waendelee kuomboleza watoto wao, kwa sababu uchungu wa mwana anajua mzazi. You can imagine, oh, nimepoteza mtoto, bado niko hapa, nimeshindwa kutoka. Then mimi naamini tukifanikiwa mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa kupitia details ambazo zipo kwenye screen, tunafanya challenge ya 50. Lakini kama unatamani labda hata kusimamia watu wawili, watatu, wanne, unaweza ukatoa 200 usimamie watu wanne, au hata wawili utoe 100 usimamie watu wawili, hivyo hivyo. And mimi naamini by Monday next week tutakuwa tumewatoa wameenda nyumbani, and naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Asanteni sana, details ndio hizi hapa kwenye screen. Unaweza ukanipigia mtu yoyote ambaye ana kitu kingine, anaweza akanipigia, then tutaongea na tujue ni namna gani tutasaidiana hapa sasa, kwa sababu tutafanyaje, inabidi tujisaidie wenyewe kwa wenyewe, sio? Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tumesafiri kwenye safari ya kuwaokoa kina mama hawa. Wote ambao wamechangia, Bwana mimi nawashukuru popote pale mlipo, Mwenyezi Mungu awaongezee zaidi na zaidi. Kesho nitaenda pale, na nilisema kama kuna mtu anataka tuende naye, just call me, nambari yangu iko hapo. Tutaenda Mama Lucy, tutatoa wale ambao tunaweza tukatoa, And naamini hatufanyi dhambi, hatufanyi makosa. Sometimes tunajinyima, tunajitolea kidogo chetu, tunaenda mtaani, tunasaidia sehemu ambapo tunaweza tukasaidia. And sidhani kama ni makosa. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye anatamani kuendelea kutembea na sisi kwenye safari hiyo, ni check hapo nambari yangu, nitasave namba yako. Kila kukiwa na kitu mimi nitakuwa nakushtua, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kabisa kupata update. Lakini pia inasaidia kama familia hii hapa Double Updates, shida huwa inagonga kabisa, huwezi ukajua ni lini. Na mimi naamini pia inaweza ikatusaidia hata sisi hapa na tukashirikiana wakati wa nini, wakati wa shida. Lakini most important thing ni kwamba familia tunapokuwa pamoja hivi, tunafanya na vitu vingine ambavyo pia vinaacha alama mtaani, tena kwa njia nzuri. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Now, hebu tumalizane na Uhuru Kenyatta. Wewe unaamini kwa upande wako Uhuru alifanya makosa or ilikuwa sawa tu, there is no problem, ndo hali yangu mimi nishawaambia. Sasa wewe utakachofanya na taarifa ambayo nimekuambia wewe mwenyewe ndo unajua. Kwa upande wako unasemaje? Kwa upande wangu hamna noma, yani mimi naweza nikasema hivyo, yani hakukuwa na shida yoyote kwa sababu kwenye hali hiyo ambayo pia alikuwa hiyo siku alikuwa anampumzisha rafiki yake, and inaonekana kuna vitu vingi sana walikuwa wana share and pale pale akasema kwamba Ireri ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampa moyo sana wa kuendelea kupambana, kwamba ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi, hivi ni vitu vya dunia, yani tunapitia sometimes. So Ireri mimi naamini alipush, hata kama ndio hivyo alikuwa marehemu, lakini alichangia pakubwa sana Uhuru kuzungumzia hali yake pia, and ni ugonjwa ambao tumekuwa tukipambana nao. I'm very sure ana maintain, kwa sababu at the end of the day kuitibu waga sio rahisi. Umempata labda wa maintain na nini kidogo kidogo hivyo maisha iendelee. And atakaa, mimi na uhakika tunaye former president Uhuru Kenyatta atakaa, and there is nothing wrong with Uhuru kutuambia kwamba jamani, mimi niko hivi na hivi, si yeye ni kama baba yetu ambaye amebaki, au sio? So there is no problem. Sometimes mzazi pia anaamua tu kwamba ni watoto wangu, there is no problem, acha tu niwaambie kwamba okay, hali yangu hii na hii, then maisha yanaendelea. So kuna wengine walikuwa wanaamini kwamba wanashtua, wanashangaza au wanashtua watu, sasa itakuwaje hapo, umeelewa? But again nikasema sio mambo ya kushtua, sawa. Unajua vitu vinaweza vikatokea, tuseme kwa mfano tumempoteza, God forbid, watu wanaweza wakashtuka sana kwamba what happened, nini ilifanyika? Watu wengine wakasema kama tukijua kinachomfanya, kama akienda tutajua amefariki kwa sababu ya kitu fulani, unaona eh? So hii ni discussion ambayo kama tu nilivyokuambia ina hisia nyingi sana na mambo mengi, and to focus kwa vitu vizuri, si ndio? Bado yuko vizuri, yuko strong, hata nyinyi wenyewe mnaona there is nothing big going on, but again iko hivyo jinsi alivyotuambia. Okay, nizungumzie honoring the friend's role and support. Yes, I think hii ndo nimezungumzia na nakwambia kwamba Ireri ambaye alikuwa anapumzishwa hiyo siku, alikuwa anazikwa hiyo siku, alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa wa Uhuru. So Uhuru naye alisema tu moja kati ya moments ambazo au zile moments ambazo wamekuwa wakishare kwamba wamekuwa wakiambiana, usikuwe na wasiwasi, maisha ndo kama haya, vitu vinatokeaga, tuvumilie tu, tupambane. Yes, na ndo kitu ambacho alisema. And mwisho wa siku ikaonekana kama anatangaza hali yake ya afya na mambo kama hayo. But again, kuna ku prepare the public for your condition. He was preparing the public for his condition. So according to reports, he has kept low public appearances and there are rumors about his health. Kama mnakumbuka vizuri, kuna wakati alijitokeza akiwa kipara and people were like, napata matibabu nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu walishazungumzia, ni kitu ambacho tayari hata watu walikuwa washazungumzia, sema tu ameileta fresh sasa, watu kaeni nayo, this is what's happening, this is what's going on. Sasa tena msianze kuniuliza uliza mambo mengi. Lakini pia connecting humanly with Kenyans. Public figures revealing vulnerability often create a stronger emotional bond. Unajua pia Jaden, Uhuru, former president, mtu wetu, pole nini. Umenipata? Next time hata akiongea kitu watu wanasema hawezi kutupeleka pabaya huyu. Yeah, so by the way hata hakuongeaga vibaya. Use simple relatable language. These are the realities of life.
Yani hii ya watu wana resonate nayo. Umenipata eh? Which can resonate widely. Ni kitu ambacho kinaweza ikafanya nini? Ni kitu ambacho tunaweza tukapatana nayo, naweza nikasema hivyo. Umenipata? Sikiliza hapa alivyoongea Uhuru.
Lost a friend, I've lost a colleague, and especially for me in, don't know whether I should say this, but these are realities of life. In the last year, and a good part of this year, whenever we met, he was very encouraging about some of the challenges that we were going through. And since he had had more experience than some of us, he was very encouraging in guiding and telling you how to look at this and how to handle some of these challenges in life, health and otherwise. And I'll miss that counsel, and I'll appreciate everything he guided some of us towards and how he really held our hand and told us, don't worry, things will come to pass, it will go. We trust in God, we believe that the reason Frank is lying here is because it is his time. Those of us who have those challenges will continue fighting with them, but equally, when it is God's time, we shall join him and be thankful for the life that we lived and the times that we shared together.
Yeah, ilikuwa simple kabisa. Lakini pia kumekuwa na hizo rumors nyingi. So I think pia alikuwa na reduce your burden of secrecy and rumors. So if there has been ongoing speculation about his health, no bald head, few appearances, it may be better for him to speak openly rather than let unverified stories dominate. Tuna wakianza kuongea ongea, utasikia mwingine anasema anakunywaga pombe sana huyo. Nani amekwambia kitu kama hiko? So at least inatoka kwake and naweza nikasema watu sasa hivi wanajua, lakini pia framing the message in a humility rather than announcement. Nyie wenyewe si mlisikia namna ambavyo mmesikia namna ambavyo waliongea, hakukuwa na hiyo, hata hiyo tone tu yenyewe inakuonyesha humility, making the revelation less about seeking sympathy and more about sharing a truth. Hakuisema ile ya ku sasa ni mimi naenda nini. Kaongea vizuri sana rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta, lakini pia potentially encouraging others facing health challenges. Unajua kuna watu wengi sana wako vitandani walipata hiyo taarifa, wana ugonjwa kama ule ule tu, but sometimes unaongea nao unaambia kwamba okay, ni hali ya maisha, there is nothing wrong, tuendelee kuishi, tuendelee kupambana hivyo hivyo, hakuna kitu kibaya nini, unaona mambo kama hayo, so ni kitu ambacho unajua kuna watu wengine ambao wanapitia pia, and at some point ukiona ukisikia vitu kama vile, at least mambo yanakuwa sawa. But again, defining his legacy and personal narrative after leaving office, leaders often reflect on broader themes, life, service, mortality. By revealing his health condition, he may be shaping how he will be remembered, labda, not only as a president, but also as a human being with trials. Tulikuwa na president fulani fulani, moja mbili tatu. Of course, huko sote tunaelekea. But again, hapo kidogo ashakunyoosha, ashakwambia kwamba hii ilikuwaga hivi. At least kwenye historia yake tunaweza tukawa na moja mbili tatu. So mimi naamini hakufanya makosa yani hakufanya makosa kabisa. And hata siku ile ambayo alikuwa anaongea kwa nani memorial, ilikuwa inaitwaje ile pale Nyayo kama sijakosea, stadium, state funeral, sorry, state funeral. Akasema, baba, mimi naye sina haraka ya kukufuata nini. Okay. Ni mtu tu ambaye okay, apart from being former president, ni mtu ambaye yuko very simple sana yani. Yuko very simple, so mtu wa kubana bana vitu, so mtu wa kuji, umeelewa, ni mtu ambaye yuko free and I like that. Mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda sana kuona Uhuru yuko hivyo.
And mimi naamini kila kitu kitawezekana tu. Bado tuko naye, sidhani eti sasa kuna issue kubwa ambao tunaweza tukasema jamani, sasa itakuwaje? Hapana, ni maisha. Yeye mwenyewe alishasema kwamba ni maisha tunapitia and amna noma, tutaendelea hivyo hivyo. So nikomee hapo. Una kitu kingine cha kuongezea, cha kutoa? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia nikukumbushe kwamba ndugu zangu ambao wanaishi Washington DC Marekani, kwamba Serengeti Restaurant and Lodge inakupa mazingira mazuri sana ya nyumbani and matangazo ndo kama haya. Kwa hiyo sikiliza hii and ukimaliza make sure una subscribe kama bado wewe ni mgeni, hakikisha una subscribe. Kwa wale wa kushare, a very big shout out popote pale mlipo, ni another way ya kunisupport. Alafu wale wa kulike video huwa sasa ndo mnanijenga zaidi, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.